Jambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi 254K Media, matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Basi karibu tunaanza mwaka na mambo ambayo yanazidi kutokota hapa nchini, lakini mwaka huu umeanza kwa kasi sana, ambapo pia wachungaji na manabii wameanza kuingilia Rais William Ruto. Lakini kutokana na hayo basi tumeona kwamba kuna huyu mchungaji ambaye anasema kwamba Roho wa Mungu alimtembelea akamwonyesha William Ruto ambaye ni rais ya kwamba mwili wake ulikuwa umegeuka ukawa rangi nyeusi, kidogo manjano, kidogo ikarudi kuwa tena nyeusi, na akasema kwamba Rais Ruto anaugua, kuna ugonjwa ambao anaugua na ugonjwa huu ndio utakaomuua, na anasema kwamba huenda ikawa mwaka 2027 Ruto hataweza kuwa.
Ruto ailing with the plague number 9 from the Lord. That this plague eventually, this plague is a plague from God, and Ruto will be plagued. And I know Ruto hears prophecies that I share. I saw him afflicted. And this is not a sickness called malaria or diarrhea where you can actually have medicine. This is an affliction from God. So Ruto is actually in that vision of the Lord. I saw him, in spite of him being unwell, he was black, dark. Actually, he was gray. I saw him gray. So all of us would understand the language of the spirit. Color black and color gray, when they afflict a man, they speak of a spirit of death.
Malaika wa kifo ashamtembelea. Na kuna vile pia Rais Ruto amefanya taifa la Kenya kufilisika, na anajua kwamba yeye ndiye ameleta shida hizi zote hapa nchini Kenya. Na anasema kwamba Mungu alikuwa amempenda Ruto, lakini baada ya kuanza kuleta maneno haya ambayo yanazidi kutokota, basi Roho wa Mungu amemwacha, na sasa hivi atapokea, Mungu ataweza kumpunish, yani ile ya kumtia adabu. Na Ruto anaugua ugonjwa mbaya sana, na pia anajua kwamba Mungu anataka Ruto abadilike, lakini Ruto mwenyewe roho yake imekuwa ngumu na anakataa kufunguka kuweza kuomba msamaha.
This vision comes in the wake of Ruto trying to please men. Yet he is dying. He is falling. God has judged Ruto. And so I saw him in this vision. He's determined, he's still like, want men, want Kenya to, he wants like to heal Kenya. He wants to like correct his mess. He wants to correct the mistakes he has made. And he has that determination of trying to fix things because he's the one who messed. He has contributed to messing Kenyans' lives and messing up Kenya's economy. So Ruto feels indebted to men, indebted to Kenyans. But at the back of his mind, he has not made efforts enough to be right with God. So in that prophetic vision, I will see, and I will actually read his, God will have me see his heart, I mean, see and understand many things about him. That, yes, he has a burden for Kenya. And again, he's so much selfish about himself. He's so much full of himself. So he feels like he wants to please people. Apostle Paul tells us that we should not be people pleasers. We don't be men's pleasers. And so Ruto here is actually making effort, is so determined to please men. God can kill a king. God can overturn a regime. God can actually judge a nation because of their king. So in this case, our Republic, Kenya, Ruto is one reason why Kenya is being judged. Kenya's church clergy are also a reason why Kenya is being judged.
And that judgment hasn't been overturned. So Ruto is actually in that vision of the Lord. I saw him, in spite of him being unwell, he was black, dark. Actually, he was gray. I saw him gray. So all of us would understand the language of the spirit. Color black and color gray, when they afflict a man, they speak of a spirit of death.
Na pia mchungaji huyu amekashifu wale makasisi ambao wako pale State House ambao wanajifanya wao ndio washauri wa Ruto, ambao pia wanafanya Ruto kuwa na kiburi, badala ya kumwambia Ruto kile ambacho kinaendelea nchini na aweze kumweleza vitu ambavyo vinafaa vifanyike, basi wanazidi kumbembeleza tu hapa na pale ili azidi kuongoza nchi jinsi yeye anavyotaka. Pia amekashifu wale ambao wanazidi kupeana Rais William Ruto ushauri, akasema kwamba wanaompea ushauri basi wanampea kwa njia isiyo halali.
And I think the prophets who have been around him, and I call them prophets in brackets, have been lying prophets whom think that they can overturn the judgment of God that God has sent me to speak. I find that one very strange. And I mean, I wonder about those who are Ruto's pastors. What do you feed him? Because in this vision, it was just like, well, he knows that a judgment of God is there. He's not crying about it. He's not moved. That the judgment of God does not scare Ruto. But I see the same thing with Raila Amolo Odinga, who do not really, they are not perturbed. They are not disturbed how God feels when they fail God's mission. The consequences of their betrayals, consequences of them, they are betraying God.
William Ruto ndio chanzo ama sababu ya nchi ya Kenya kuanza kuteseka, lakini vile Mungu alivyokuwa amemchagua, basi ni kama uongozi huo ananyang'anywa.
He's determined, he's still like, want men, want Kenya to, he wants like to heal Kenya. He wants to like correct his mess. He wants to correct the mistakes he has made. And he has that determination of trying to fix things because he's the one who messed. He has contributed to messing Kenyans' lives and messing up Kenya's economy. So Ruto feels indebted to men, indebted to Kenyans. But at the back of his mind, he has not made efforts enough to be right with God. There are kings like Ahab, whom the Lord actually plagued, whom the Lord actually had them die. God can kill a king. God can overturn a regime. God can actually judge a nation because of their king. So in this case, our Republic, Kenya, Ruto is one reason why Kenya is being judged. Kenya's church clergy are also a reason why Kenya is being judged. And that judgment hasn't been overturned. So Ruto is actually in that vision of the Lord. I saw him, in spite of him being unwell, he was black, dark. Actually, he was gray.
Atanyang'anya kwa njia ya kifo. Huenda ikawa Rais William Ruto hatamaliza tamu yake kulingana na mchungaji huyu. Basi hayo si maneno yangu, bali ni ya ule mchungaji ambaye amesema kwamba aliona mwili wa Ruto umebadilika kuwa mweusi na tena ukabadilika kuwa rangi ya kijani kibichi, ambapo aliona kwamba, akasema kwamba katika ile hali ya kiroho, mtu kuwa na rangi hizo mbili inamaanisha kwamba ni kifo ndicho kinachotokelezea. Na anasema kwamba ni kweli, Rais William Ruto ni mgonjwa. Kumbuka tunayasema Si ati mimi ndio nasema, lakini ni yale ambayo yule mchungaji ameyasema kulingana na vile yeye alivyoona. Lakini sisi hatujui mambo ya kiroho, huenda ikawa kama yeye amesema hivyo na sisi hatuwezi tukajua, lakini tunachosema tu ni kile ambacho yeye amesema.
So all of us would understand the language of the spirit. Color black and color gray, when they afflict a man, they speak of a spirit of death. So the spirit of death in the Bible is gray. The gray horse, you remember. And I was made to understand in the vision of the Lord that Captain Ruto knows that he has a case to answer before God. He has locked his heart. He has locked his heart. That was a very sad part of the vision, that Ruto has locked his heart. And it's like, well, let it be.
Mpenzi mtazamaji, kama umependeza na Fichuzi 254K Media, basi kumbuka kuacha alama ya subscription ili tuzidi kukuletea mengi ambayo yanatokea na uwe mtu wa kwanza ambaye anapokea jumbe zetu ambazo zinakuja kila wakati. Asante sana kufuatilia Fichuzi 254K Media. Mungu azidi kuwa nanyi na tuzidi kuendelea. Mwaka 2025 uwe mwaka wa baraka na wafanaka kwenyu. Asanteni.